Iqra FM.
Heshima yako mheshimiwa.
Asante sana. Habari za kazi?
Njema tu, habari za majukumu ya hapa na pale.
Nashukuru sana. Habari ya mwaka mpya?
Njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kufika na tumeuona mwaka, kwa ni jambo la kushukuru.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Okay, maana kuna baadhi ambao hawajafika.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana.
Lakini karibu sana kwenye studio za 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Ni mara ya ngapi kufika hapa Radio Iqra FM?
Hii ni mara yangu ya kwanza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru uongozi wa Iqra kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwa siku ya leo kuja kuzungumzia mambo machache yanayohusiana na wilaya ya Ilemela, hususan katika eneo la elimu.
Okay.
Kama utakavyokumbuka, tumefungua shule tarehe 8 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ndio kwanza leo tuko siku ya tatu. Kwa hiyo nimefurahi kupata hii nafasi kwa sababu itaniwezesha pia na mimi kutoa ujumbe kwa Wanailemela kwa ujumla wake na Watanzania.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kupata hii fursa kwa kweli.
Okay. Ni mara ya kwanza, lakini naamini kwamba kwa Wanailemela kwa ujumla, unaposikia sauti hii ni vyema zaidi kuweza kuandaa maswali ambayo yataweza kujibiwa iwezekanavyo. Kuna msikilizaji ambaye hakufahamu jina, anatamani sana kuweza kujua.
Mimi naitwa Mr. Hassan Masala, ni mkuu wa wilaya ya Ilemela kama ambavyo umetambulisha mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao hatufahamiani, aliyoko studio ni mkuu wa wilaya Mr. Hassan Masala.
Okay, Mr.
Ndio, ndio.
Hassan Masala tuko naye hapa kuweza kuzungumza vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Wana Ilemela kwa sasa hivi wako makini zaidi kukusikiliza.
Ndio, ndio.
Wao ndo wanatamani na wao pia kuweza kuuliza maswali ya hapa na pale. Kwa sasa hivi una muda gani pale kama mkuu wa wilaya pale Ilemela?
Ndio. Nina mwaka wa tatu sasa ninakwenda. Ikifika mwezi wa sita nitakuwa natimiza miaka 3. Niliingia pale mwaka 2021 mwezi wa sita. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha mwezi wa sita nitakuwa nakamilisha miaka 3 kamili nikihudumu kama mkuu wa wilaya katika wilaya ya Ilemela.
Miaka mitatu kamili. Miaka mitatu naona ni miaka mingi sana, na tukifuatilia fuatilia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ya kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Samia Suluhu Hassan anajaribu kufanya kutengua na kuteua.
Mabadiliko.
Nini siri kubwa ya kuweza kukaa miaka yote mitatu kwa sasa hivi ukiwa katika wilaya hii?
Ndio. Siwezi kujua, ni nafikiri mwenyewe kama kiongozi ambaye huwa anatupangia majukumu huwa ana sababu na ana vigezo vyake vya kwa nini mtu atoke kituo kimoja aende kingine, au kwa nini mwingine abaki kwenye eneo ambalo amempangia majukumu, au kwa nini mwingine apumzike.
Aende kituo kingine.
Kwa hiyo hilo kwa kweli siwezi kulisemea kwa sababu si liko nje ya uwezo wangu.
Okay. Sawa. Tulianza kwa kuzungumza kwamba tayari wanafunzi wameshafungua shule kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Tunataka kufahamu sasa kwa sasa hivi miundombinu ya elimu kwa sasa hivi kwa wanafunzi na wanafunzi vipi mwitikio wao hasa kwenye engo nzima ya kuripoti.
Ndio.
Naamini kwamba unazungumza na watu wa elimu, ikimaanisha wakuu wa shule, afisa elimu, kuweza kupata kile ambacho ripoti maalum zaidi.
Ndio. Yes, yes. Maafisa elimu. Sawa sawa. Kama nilivyosema tumeshafungua shule tarehe 8. Leo tuko siku ya tatu ambayo ni tarehe 10. Ripoti ya wanafunzi hii inapendeza kwa sababu kwa mara ya mwisho jana tumefanya ziara kwenye shule kama 4 kwa ajili ya sampling, na tutaendelea tena na hiyo kazi katika kuyafikia maeneo yote. Ilemela ina kata 19. Tuna shule za binafsi lakini pia tuna shule za msingi ambazo kote wametakiwa waripoti siku ya tarehe hiyo 8. Na kwa kifupi, kwenye upande wa miundombinu, tunapozungumza miundombinu kwenye elimu tunakusudia kulenga kwenye upande wa madarasa, tunakusudia kuzungumzia madawati ambako watoto wetu wanakaa, lakini pia tuna nyumba kama za walimu na maktaba, maabara na vitu vya namna hiyo. Sasa sisi kama wilaya kwa kweli kwanza tumeitikia wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametutaka viongozi wote kusimamia miradi mbalimbali ambayo tulishapata fedha. Kwa wilaya ya Ilemela mathalani tumepokea miradi ya Boost. Boost ni mpango wa elimu ambao umekusudia kusukuma kwa haraka upatikanaji wa miundombinu bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kwa mwaka wa fedha 23/24 Tulipokea zaidi ya bilioni 1 na milioni karibu 400 hivi. Moja, tukiwa na lengo la kutengeneza shule mbili kubwa za kisasa ambazo zilikuwa na full package kwa maana ya madarasa, vyumba vya madarasa, madarasa ya watoto wadogo hawa wa awali pamoja na darasa la kwanza, lakini pia tumetakiwa tuweke na madawati. Kwa hiyo tumetengeneza shule ya namna hii katika kata ya Kahama.
Okay.
Pale tuna shule tumeipa jina la Buteja. Ni shule mpya kabisa ya kisasa ambayo tayari wanafunzi wameanza kuripoti na wameanza kupata huduma na tushapangia mpaka walimu. Lakini tuna shule ya namna hiyo pia tumeijenga pale kata ya Buswelu, kuna mtaa wa Busenga, nako pia tumejenga shule ya namna hiyo ambayo tumetumia zaidi ya milioni 500 karibu na milioni 49 hivi kama sikosei. Kwa hiyo na miradi yote imekamilika na imeshaanza kuchukua watoto na walimu tumeshawapangia. Lakini kupitia mradi wa Boost pia tumeboresha na kuongeza vyumba vya madarasa kwenye baadhi ya shule zingine. Kwa hiyo sisi kwa upande wa miundombinu ya madarasa, madawati, kwa kweli tumejitahidi na tumeshakimbizana na muda tuliopewa.
Okay.
Ilikuwa tukamilishe miradi hii mwezi wa 12 mwaka jana. Hapa ninapozungumza hakuna sehemu ambako tunaendelea na ujenzi, kazi imekamilika na miundombinu hiyo inatumika.
Okay. Pongezi kubwa sana.
Lakini kwa upande wa sekondari tuna miradi ya SEQUIP. SEQUIP tumepewa milioni pia 500 ambako tumefanya kazi na tumefungua shule mpya inaitwa Kisenga, ipo pale kata ya Kiseke. Ukipita pale barabarani upande wa kulia kama unaenda Buswelu, nafikiri utaona kibao. Ni shule mpya kabisa ambayo imejengwa ndani ya miezi mitatu.
Okay.
Tumeanza mwezi wa 10 mwaka jana, na hapa ninapozungumza tayari ujenzi umekamilika na tayari wanafunzi zaidi ya 150 tumepangiwa pale, no, 300 tumepangiwa tayari.
Okay.
Jana nimeenda tumekuta watoto zaidi ya nusu wamesharipoti, na waliobaki nafikiri tumetoa maelekezo ili siku hizi zilizobaki ndani ya wiki hii mpaka kufika Ijumaa, basi watoto wote ambao wamepangiwa kwenye shule zetu za serikali waende wakaripoti, kwa sababu miundombinu Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan ameshatuwezesha kuiboresha na kuwawekea mazingira mazuri.
Okay. Ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM. Kwa hiyo na wewe pia kama una swali lolote hapa uliza kupitia nambari 07 58 54 13 33, 07 58 54 13 33. Hiyo ni namba ya simu ambayo utatumia hapa kuweza kuuliza swali lako. Mheshimiwa, tutazame kwenye, umesema kwamba tayari hamna ujenzi wote ambao unaendelea, kila kitu kiko vizuri zaidi. Tuangalie kwenye issue ya madawati, maana inasemekana kwa sasa hivi wanafunzi wanakuwa ni wengi sana wanaripoti kuanza masomo ikimaanisha darasa la kwanza, lakini pia sekondari wanafunzi wanakuwa ni wengi zaidi.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwenye issue ya madarasa kuko, kwenye issue ya madawati kuko vipi hasa?
Kama ulivyosema, naomba nikubaliane na wewe, tunakuwa tunapokea watoto wengi, na hii ni kwa sababu ya fursa ya upatikanaji wa elimu bure ambayo kiongozi wetu wa nchi nafikiri maelekezo yake wakati tunafungua shule ameshayatoa. Jukumu la wazazi ni kuwatafutia watoto madaftari, kuwatafutia uniform, kuwapeleka shule. Hoja ya ada na gharama zingine serikali tayari imeshachukua hilo jukumu. Kwa hiyo utagundua mwitikio ni mkubwa sana, na hasa kwenye eneo la uandikishaji wa watoto. Kwa hiyo watoto ni wengi, na hivyo miundombinu kwa upande wa madawati, sisi Ilemela kwa sasa tuna upungufu wa madawati kama 3,000 hivi, lakini tumefanya jitihada kama viongozi ambao tumepewa dhamana. Mwaka jana nafikiri utakumbuka tumeongeza zawadi ya madawati 2,200, lakini pia juzi nimefanya kikao cha wadau wa elimu ambacho nilialika viongozi wote wanaohusiana na sekta ya elimu kwa maana ya walimu wakuu, waratibu elimu kata, tulikuwa na maafisa elimu wote msingi, sekondari, lakini pia tulialika viongozi wa bodi za shule na uongozi wa wilaya kwa ujumla. Sisi Ilemela tumeshaweka malengo, tutaweka madawati yote yaliyobakia ndani ya mwaka huu wa fedha, na kuanzia huu mwezi wa pili wa tatu tutahakikisha eneo ambako bado kuna upungufu wa madawati basi tunaenda kulimaliza hilo tatizo kupitia mapato yetu ya ndani. Lakini pia ni washukuru wadau mbalimbali ambao wameendelea kutugusa na kutuunga mkono.
Kupitia mapato ya ndani.
Nilivyoitisha mwaka jana wadau kwa ajili ya kuona namna ya kutatua hili tatizo, walituunga mkono. Nilichangiwa zaidi ya shilingi milioni 180. Hizi ni cash kutoka kwa wadau ambao wanaguswa na mambo ya elimu.
Keshi.
Tuna mabenki, Tuna wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia tuliwashirikisha vijana wetu ambao tumekuwa nao kwenye makundi huko ya mitandao, waliguswa na waliona kuna umuhimu wa kushiriki na wao kuchangia eneo hili la elimu. Lakini pia tuna taasisi moja hapo inaitwa Desk and Chair ya mzee wetu mmoja ambaye yuko hapa katikati ya mji. Kwa kweli naye amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameendelea kuwagusa vijana wetu wa Ilemela. Mara ya mwisho amenikabidhi madawati zaidi ya 170, lakini hii ni awamu ya tatu anachangia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye eneo la madawati sisi kama wilaya tumeona tusibweteke kusubiria fedha tu za kutoka serikali kuu, lakini na sisi wenyewe tumeona tujiongeze.
Okay.
Kwa hiyo ni watoe mashaka, eneo lolote ambako watoto bado wanakuwa wengi, tunaendelea kutanua na tunaendelea kutafuta namna ya kuwafanya wawe comfortable ili waweze kupata haki yao ya kielimu. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wazazi, lakini niwape heshima wote wanaonisikiliza hapa na wale ambao watawapa ujumbe pembeni. Wilaya ya Ilemela tumejipanga kuhakikisha tunatoa elimu bora kwa vijana wetu ambao wako katika hizi shule za serikali.
Okay, lakini kwenye vitabu vya kujifunzia kwa wanafunzi.
Eneo hilo hatuna tatizo kabisa kabisa kabisa, kupitia programu mbalimbali, kupitia Wizara ya Elimu, kupitia TAMISEMI ambao wanasimamia shule hizi, kwa kweli wamejitahidi kutoa vitabu vya kutosha vya kiada pamoja na ziada ambavyo vyote vinasaidia kwa ajili ya kuwapa elimu watoto wetu. Kwa kweli sasa hivi mazingira ya elimu yameendelea kuboreshwa. Sisi tunazo mpaka shule za serikali ambazo tumeweka kompyuta, tumeweka vitendea kazi vya kisasa kabisa. Ukienda pale Angeline Mabula utaona watoto wetu wanapata hiyo huduma kupitia kama ambavyo shule zingine za binafsi zinavyofanya. Kwa hiyo kwenye eneo la miundombinu, ndio maana nilikwambia mwanzo, linagusa vitu vingi sana ambavyo sisi vyote tumejitahidi kuvigusa ili watoto wetu basi wapate elimu katika mazingira ambayo yametulia, na wazazi nao pia wawe na uhakika watoto wao tunawapa hiyo huduma.
Huduma nzuri.
Yes.
Lakini kwa upande wa walimu vipi? Maana wanafunzi wengi, walimu vipi, wanawamudu vizuri ama tuna uhitaji kuongezeka?
Hatuna tatizo la walimu kwa upande wa shule za msingi. Na hapa sasa hivi kama utafuatilia vizuri, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI juzi alitoa maelekezo ya kusawazisha walimu. Wakati mwingine shida inakuwa sio idadi ya walimu, shida inakuwa ni kurundika walimu wengi eneo moja, na hasa mjini kwa sababu mbalimbali.
Okay.
Sasa sisi ni manispaa, tuna kata 19. Kata ambazo ziko na sura ya pembeni ya mji au vijiji ni mbili tu sisi au tatu. Ukienda upande huko wa Kayenze wapi ambako ndio kidogo ukipangia watu wanapata ugumu wa kwenda, lakini tumeshaweka makubaliano, walimu wetu sisi tumewatawanya kwenye kila shule ambako wanafunzi wapo.
Shule.
Kwa hiyo hatuna tatizo. Tatizo tulilonalo ni kwa upande wa sekondari, na kwenye sekondari ni kwa masomo ya science, na hili ni tatizo la kitaifa, sio Ilemela.
Okay. Tatizo la ni wachache.
Kwa hiyo tuna idadi ndogo ya walimu wa sayansi, lakini pia tumepeleka maombi na tunaendelea kuweka maombi kwa ajili ya kupata walimu wa masomo ya hisabati, sayansi pamoja na fizikia na kemia. Hilo ndilo eneo kidogo naweza nikazungumzia tuna changamoto nalo, lakini idadi kwa maana ya ikama upande wa msingi na sekondari sisi hatujawa na tatizo kabisa.
Okay.
Tena kwenye upande wa masomo ya sanaa walimu wanazidi na wanazidi, yes, walimu wanazidi ukichukua kwa maana ya idadi ya wanafunzi ukigawanya kwa requirement ya darasa moja kuwa na wanafunzi wangapi, ukigawanya hiyo ndio utapata hesabu za kitaalamu ambazo zinakuonyesha mnakuwa na uzidifu wa walimu, lakini changamoto inakuwa ni kwenye kuwapanga.
Walimu ni wengi.
Unakuja hapa mjini unakuta walimu wako wengi, unaenda pembeni kidogo unakuta walimu wanapungua.
Okay.
Kwa hiyo ni commitment ya idara na maelekezo yashatolewa na Mheshimiwa Waziri, sisi tunayasimamia sasa kusawazisha walimu wetu wote ili kila eneo ambako watoto wapo basi tuhakikishe wanapata walimu sawa.
Walimu sawa.
Yes.
Lakini pengine mnaweza mkawa mna uhitaji wa asilimia hata ngapi hivi wa walimu katika wilaya yenu?
Kwa upande wa sayansi kama nilivyokuambia, ndiko ambako tuna uhitaji wa walimu kama 200 na hivi, hao ndio idadi inapungua.
Okay.
Kwa masomo ya arts kwa maana ya sanaa, kwa upande wa shule za msingi walimu siwezi kusema wanatosha, tukipata ziada sio mbaya, lakini sisi tunajibu kitaalamu kwamba unapopeleka hata maombi wizarani lazima watataka wajue idadi ya wanafunzi ulionao vis-a-vis idadi ya walimu unaowahitaji.
Okay. Okay.
Vigezo hivyo vikitumika ndio vinakuwezesha kupata walimu wa ziada. Kwa hiyo tukiletewa wa ziada kwetu inakuwa ni added advantage ambayo inatusaidia kuwafikia watoto wengi na kuwapa elimu bora zaidi.
Assalamu alaikum. Ni mimi Abubakari Shabani, ninaishi Igoma, Mwanza. Ninauliza kwa nini anasema kwa nini Mwanza tuna ziwa lakini maji ya bomba kuyapata ni shida sana, kwa nini ipo hivyo? Tunaomba majibu kunako swali hilo.
Mheshimiwa, umemsikia ndugu yetu hapa akauliza swali lake Abubakar Shaban.
Naam. Nashukuru, ni swali zuri, ni swali la msingi. Nafikiri kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Gabriel Makalla amekuwa anatolea taarifa na maelekezo mbalimbali juu ya hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua kuhusiana na upatikanaji wa maji. Sasa hivi tuna mradi wa Butimba ambao unaendelea na majaribio. Mradi ule ni mradi mkubwa ambao unatoa maji kwenye Ziwa Victoria, unahudumia maeneo yote ambayo yanazunguka mji wetu wa Mwanza, ukienda mpaka kule Kisesa kwa upande wa Magu, ukienda upande wa Misungwi, lakini sisi pia tunanufaika na huu mradi ukipitia pia mradi ule wa mwanzo ambao ulikuwa unasambaza maji wa pale kwenye chanzo cha Capri Point, nako pia unasambaza maji katika mitaa mbalimbali ambayo kimsingi bado kuna kazi inaendelea.
Okay.
Kukamilika kwa kazi hii na majaribio yanayofanyika kutaenda sasa kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji. Nafikiri hata zamu zile zilizokuwa zinatolewa wakati wa nyuma sasa hivi zimepungua kwa sababu tayari upatikanaji wa maji umeshaanza kurudi kwenye mstari.
Okay.
Kwa hiyo nimtoe mashaka yeye pamoja na wananchi wengine wanaosikiliza Iqra Radio. Swala la maji kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi ametupa nguvu kubwa, ametupa fedha za kutosha na wataalamu wetu wanaendelea. Ukija kule kwangu Ilemela, ukienda maeneo ya Nyamadoke, ukienda maeneo ya Kahama kule sasa hivi tunalaza mabomba ambayo haya yote lengo lake ni kuendelea kusambaza maji. Kwa hiyo tatizo la maji kwa sasa nafikiri tunakwenda kulipatia ufumbuzi wa kudumu, na haya maji ni ya kutoka Ziwa Victoria.
Okay. Victoria.
Yes.
Sawa msikilizaji, ni namna hiyo kwa majibu umepewa mazuri zaidi kuhusiana na jambo hilo. Lakini tukiwa tunamalizia malizia hapa mheshimiwa, sasa hivi kuna issue ya kuripotiwa sana na kipindupindu maeneo mbalimbali kwa hapa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nimeona jana kupitia kipindi cha Dufu la Jioni mitandaoni leo pale nilimsikia mkuu wa mkoa Yahya Nawanda akijaribu kuzungumza zaidi kwamba ameripotiwa watu kadhaa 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 wanabainika na kipindupindu.
Yes. Yes. Sawa sawa.
Kwa hapa wilaya yako vipi, ripoti iko vipi? Na je, kuna pengine ameshakutana na mkuu wa mkoa wa Mwanza kuweka mipango mikakati ili kuhakikisha kwamba jambo hili linazuilika zaidi kwa jiji hili la Mwanza?
Sasa hivi ninapozungumza, baada ya kipindi hiki tutakuwa na kikao ambacho kimeitishwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kwenda kujadili, kuweka mikakati, lakini pia kutoa taarifa na mambo mengine yanayohusiana na tahadhari juu ya ugonjwa wa kipindupindu.
Okay. Okay.
Jana kwa wale waliofuatilia vyombo vya habari kupitia mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa taarifa juu ya kuripotiwa kwa cases karibu 7 za watu ambao wamekuwa suspected kuwa na maambukizi ya kipindupindu, na moja ya maeneo ambayo yameripotiwa ni pamoja pia na wilaya ya Ilemela kwenye kata mojawapo kati ya hizi kata 19, na hii ni kata ya Kirumba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni tahadhari nafikiri wananchi wanapaswa wachukue. Mvua zinazoendelea kunyesha, usafi wa mazingira, lakini pia ziko hatua ambazo na sisi kupitia watu wa afya tumeshawaelekeza kuanzia juzi jana, wako mitaani kwa ajili ya kuendelea kukutana na wale watu wanaotoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo muhimu wananchi waendelee sasa kuchukua tahadhari, kwa sababu hili jambo ni kubwa, na hata huko Simiyu unakosema ndiko chanzo ambako na sisi tumepokea baadhi ya wageni wametokea hayo maeneo, ndio walikuja huku kwetu.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza kupokea hizo changamoto. Kwa hiyo nafikiri mengi kupitia uongozi wa mkoa, kupitia wataalamu wetu, nafikiri watatoa taarifa, na tukimaliza kikao nafikiri tunaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa taarifa rasmi na namna ambavyo tunakwenda kukabiliana na hiyo changamoto.
Ya kuweza kulielezea. Okay. Sawa, tumalizie. Najua unawahi kikao kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Zungumza na wazazi kuhusiana na swala zima la elimu, wanafunzi waweze kuripoti, maana unakuta mzazi anamzuia mtoto, pengine hana uniform, hana nini.
Ndio. Tumeshafanya kazi na kupitia kikao cha wadau wa elimu. Kwanza tumefanya kikao cha wadau wa elimu mkoa ambacho kiliongozwa na mkuu wa mkoa, lakini pia tulipewa maelekezo sisi wakuu wa wilaya wote tuitishe vikao vya wadau wa elimu, na sisi Ilemela tumeshafanya hiki kikao siku 5 zilizopita.
Okay.
Moja ya maelekezo ambayo tumeyatoa ni wazazi wote ambao wana watoto waliochaguliwa kujiunga na shule za serikali waende waripoti shuleni.
Okay.
Kwa kawaida kunakuwa na muhula ambao unakuwa na siku. Siku hizi zinapoendelea kupungua na mtoto yuko nyumbani, siku ambayo mtoto utampeleka shuleni unaweza ukajikuta umechelewa.
Au umemchelewesha mtoto, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vitakuwa vimempita.
Mm.
Hoja ya uniform kwa Ilemela nilishatoa maelekezo na naomba nirudie kutoa maelekezo.
Mm.
Kama kuna mzazi ana mtoto na hajamuandaa vizuri na anahisi kwamba bado anahitaji kupata muda, mtoto huyo asisubiri kwa kukaa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Aende shule akaripoti akiwa na nguo za nyumbani, akiwa hata na daftari zake za zamani, muhimu apate sehemu ya kuandika.
Okay. Aende shule. Mm.
Tutampa muda, baada ya muda huo ili aweze kumpelekea kama ni daftari, kama ni uniform. Na nimeona hivyo jana, nimeenda pale Kiseke, nimekuta kuna watoto wameripoti wamevaa suruali za nyumbani.
Mm. Okay.
Hatupendi na hatufurahii kwa sababu pia mtoto kisaikolojia inamtesa, lakini hamna namna. Sasa hapa ukimweka mtoto nyumbani kwa sababu yoyote hiyo ni ya kwako wewe.
Okay. Mm.
Na kwa mzazi yoyote atakayekutana na changamoto ya mtoto wake kufukuzwa au kutopokelewa shuleni, namba yangu iko wazi, ofisi ziko wazi, naomba atoe taarifa ili tuhakikishe huyo mtoto anapokelewa katika shule zetu zote za serikali.
Okay. Mm. Mm. Cool. Okay.
Hoja ya ada, michango isiwe kikwazo cha watoto kutokwenda darasani kwa sasa.
Mm. Kuna ujumbe hapo umeingia dakika moja imepita hapa, anasema asalamu alaikum, kwa majina anaitwa Khadija Muhamedi. Mbona mimi nilimpeleka mtoto shule ya sekondari Kisenga nikaambiwa nitoe 30,000 na 30,000 na meza.
Kwa ajili ya nini? Labda hiyo ndio inahitaji maelezo. Inahitaji maelezo. Shule ya Kisenga tumeshapeleka madawati, viti na meza zaidi ya 300.
Okay. Okay.
Na hii imetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nikitoka hapa nichukue namba ya huyo mzazi au utampa namba yangu anipigie, na huyo mtoto kama yuko nyumbani hapa ninapozungumza ampeleke sasa hivi ninapozungumza na achukue namba yangu.
Hassan. Mhm.
Kama kuna mwalimu atamfukuza, naomba yeye anipigie simu, mimi nitaenda kumpeleka huyo mtoto.
Okay.
Hayo ndio maelekezo ya serikali na naomba kusiwe na mjadala kwenye hili. Najua wako walimu baadhi yao kwa utashi wao wakati mwingine wanaamua kuendesha vitu wanavyovijua wao, lakini hatuna serikali mbili, serikali ni moja tu, na maelekezo ya wilaya nimeshayatoa na ninayezungumza ndio nimepewa dhamana ya hii wilaya.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Huyo mtoto aende shule sasa hivi, hakuna hoja ya meza wala hakuna hoja ya dawati, kwa sababu tumeshatengeneza madawati zaidi ya 300.
Mm.
Kwenye kila chumba tumeweka madawati 50 na mazingira yamekamilika.
Okay. Mm.
Tumepokea zaidi ya milioni 540 kwenye hiyo shule ya Kisenga ambayo tumeshakamilisha ujenzi wa majengo yote ikiwemo maabara na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo hoja ya michango ni hoja ambayo isimfanye mtoto akae nyumbani. Otherwise kama ana mambo mengine nafikiri anaweza akanipigia simu ili tujue namna ya kumsaidia.
Mm. Okay. Ni namna hiyo msikilizaji, naamini kwamba kwa jumbe zote ambazo umetuma hapa nimepitia hapa kwa kile ambacho umetutumia hapa studio. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilemela kwa sapoti yako na kuweza kuweka wazi haya, kwa sababu wazazi wanasikiliza na wazazi ndio wenye changamoto kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanawapeleka wanao shuleni. Sasa wasiwasi wa hapa na pale, naamini kwa sasa hamtokuwa na wasiwasi wowote. Asante sana mheshimiwa.
Mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru Iqra pamoja na uongozi mzima kwa huduma mzuri ya matangazo, kutoa elimu na pia hata hiki mlichokifanya cha kutuita kwa ajili ya kuja kuzungumza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Nimeiona pia ratiba ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana, nafikiri itatuwezesha kutusogeza karibu zaidi kwa wananchi, na hivyo nyie mmekuwa ni sehemu ya mchango katika jamii katika kuwafikia watu wetu.
Okay. Mm. Mm.
Na nitoe tu ratiba nikimaliza hapa leo, kikao cha leo ambacho kimekuwa ni cha dharura, nitaanza ziara kwenye kata kwa ajili ya kufuatilia reporting ya watoto.
Okay. Mm. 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 Okay.
Tutaanzia Kayenze, tutakwenda Shibula, tutakwenda Bugogwa, Kahama, kata zote 19 nataka nifanye ndani ya hizi wiki mbili, nihakikishe kama kuna changamoto yoyote tunaenda kuzisolve kwenye hayo maeneo, na lengo letu ni kuona watoto wa Kitanzania wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Mm. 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 Elimu.
Asanteni sana.
Okay, asante sana.
Iqra FM.